Kwanza nishukuru sana, niwashukuru ndugu watangazaji. Mimi naitwa Gulam. Nilikuwahi kuwa diwani wa kata ya Kanyenye. Wapiga kura wote wananifahamu kazi niliyofanya hapa Kanyenye. Kwa hiyo wameamini kwamba wakinirudisha nitaendelea kufanya yale mazuri niliyofanya kwenye kata hii. Lakini kubwa ni ushirikiano niliopata kwao. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu sio juhudi zangu wala sio nini. Ni juhudi za Mwenyezi Mungu, lakini na wapiga kura wameitikia mimi kupata kuwa mshindi wa nafasi ya udiwani. Lakini bado kuna vikao vya uteuzi. Baada hapa, hii ni hatua ya awali kabisa. Naamini kabisa kwamba kwa uwezo wa Mungu, lakini viongozi wangu wanaweza wakaona kwamba niendelee, kwa sababu kama wapiga kura wameona nafaa, basi na wao wawe na imani na mimi kwamba naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na tukapata ushindi wa kishindo kushindanisha na vyama vingine. Ndugu waandishi, ni kwamba unajua sisi tuna utaratibu kwenye chama kwamba ukishachukua fomu unaachia vikao vifanye kazi yake mpaka mwisho. Kwa hiyo haya maneno aliyokuwa anasema mitaani, umekatwa hujakatwa, sikuyachukulia maanani, kwa sababu mimi nilikuwa najua mwisho wa siku mpaka chama kitangaze kwamba huyu mtu hayumo kwenye uchaguzi. Lakini nashukuru kwamba jina langu limerudi. Kwa hiyo naamini kwamba vikao vilitenda haki na jina langu limerudi. Kwa hiyo mambo ya mitaani tuachane nao, tupate maamuzi ya vikao.
Moja ya vitu ambavyo kata Kanyenye wanakukumbuka navyo wakati ukiwa diwani pia na uliokuwa mstahiki meya ni pamoja na barabara za mtaa ambazo kwa sasa kwa asilimia kubwa ni barabara za lami. Tungependa kufahamu kama vikao vya chama vitakuteua tena kuweza kupeperusha bendera ya chama na ukashinda, kipi utaanza nacho Kanyenye?
Labda ndugu mwandishi, ni kwamba mimi nilivyoondoka Kanyenye niliacha nimekabidhi miradi ya barabara kwamba barabara zote zitakamilika. Lakini baada ya kuondoka barabara zile ziliondoka. Mimi ahadi yangu kwa wana Kanyenye, kama vikao vitaona nafaa na tunaweza kupeperusha bendera, kwamba ahadi yangu kwa wana Kanyenye kwa ushirikiano walionipa tutaendeleza yale mazuri yote, kwa sababu huwezi kutaja maendeleo ya Kanyenye bila kutaja jina la Gulam. Kwa hiyo imani yangu kubwa kwa ushirikiano wangu, na kwa sababu siendi manispaa kama mgeni, naenda kama mwenyeji, kama itatokezea nimeteuliwa. Kwa hiyo najua kona zote na najua jinsi ya kuomba miradi. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba nitashirikiana na wenzangu wenye vitu wangu wa mitaa kama nitateuliwa, lakini hata na madiwani wenzangu kama nitateuliwa kwenda kugombea. Lakini naamini kabisa kwamba ndani ya miaka 5 kuna chochote kinaweza kufanyika kwenye kata ya Kanyenye. Ndugu mwandishi, hii hatua ni ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo hatujajua kwamba majina yatateuliwa, lakini baada ya kutoka hapa tena tunaenda kwenye uchaguzi, tunashindanishwa na vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo hatujui, hata unaweza ukateuliwa ukaenda kule usirudi. Kwa hiyo matamanio ya nafasi ya mbele yanakuja baada ya wewe kufika hatua ya mwisho ya mchakato mzima wa udiwani. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuongelea swala la umea kwa sababu ndio kwanza asubuhi, bado hakujapambazuka. Ndugu mwandishi, kwamba imani huzaa imani. Imani walionipa mimi nitalipa imani mara mbili, kwamba nitahakikisha kabisa kwamba kata hii, kwa sababu mimi bado kijana na sina nafasi nyingine naweza kugombea baada ya hapa. Kwa hiyo yani umri wangu naomba niumalizie Kanyenye. Kwa hiyo nitakachofanya Kanyenye ni kwamba nataka hata ikija ikitokezea tena asije mpinzani. Kwa hiyo kama nikiteuliwa na nikashiriki uchaguzi, nitawalea vizuri kwa imani walionipa na nitafanya maendeleo ambayo na hakika kabisa hawatojutia kunichagua mimi.